Tuliyoyafanya katika kipindi cha miaka 5, na miongoni mwa mambo hayo nafikiri kwenye elimu nyinyi wote ni mashuhuda. Tumejenga mashule, sio tu mashule ya kawaida, tumejenga shule za ghorofa, si ndio jamani? Sasa mashule ya ghorofa tuliyoyajenga na mashule ya kawaida tuliyoyajenga, tumeyajenga bila kumchangisha mwananchi hata senti moja. Na mnavotupa tena madaraka haya, niwathibitishie, tutaendelea kujenga magorofa, hatutachangisha mwananchi hata senti moja. Hili jukumu mmenipa mimi kama mbunge, na mbunge wenu naiweza hii kazi. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tulianza na magorofa, tutaendelea na magorofa zaidi na hatutachangisha mwananchi hata senti 5. Lakini jambo la pili, tulikuwa na kituo cha afya kimoja wakati naingia madarakani mwaka 2020. Leo tumejenga vituo vipya vya afya vitano na vituo vyote hivyo vinakuwa jumla 6. Vyote tumefanya bila kumchangisha mwananchi. Narudia tena, tutaendelea kujenga vituo vya afya na zahanati katika maeneo yote yenye uhitaji, na yenyewe hatutachangisha mwananchi hata senti 5. Mnanielewa jamani? Jukumu la kiongozi ni kuwa mbunifu, si ndio jamani? Jukumu langu ni kuwa mbunifu na sio kunyonya mwananchi wala senti moja ambayo anaitafuta kwa ajili ya kulea familia yake. Hilo tunakwenda kulifanyia kazi. Jambo la tatu, tumesaini mkataba mkubwa wa maji mwezi wa 6. Mradi wa maji tunaotoa Momba kuja katika mji wa Tunduma wenye thamani ya takriban bilioni 119.95. Mimi nimeomba tu jambo moja, nipeni kazi ule mradi uishe. Tunatoa maji Momba, tunajenga tenki katika mji wa Tunduma la lita milioni 20 kwa siku. Mahitaji ya sasa ya mji wa Tunduma ni lita milioni 8. Tutakuwa na akiba ya lita milioni 12 kwa siku. Hii kazi nimeiomba niendelee katika mji ili mradi ule uishe. Nataka niache alama kwenye mji wa Tunduma, siku nikiondoka mseme Silinde alikuwa mwamba, Silinde ni simba kweli kweli. Hilo linakwenda kukamilika ndani ya miaka 5 ambayo inafuatia. Jambo la nne, natambua tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu ya barabara katika maeneo mawili. Barabara za mtaa tumekuwa na changamoto kubwa, lakini vile vile tumekuwa na changamoto ya maroli inayotokana na kuongezeka kwa maroli mengi ambayo yana faida kiuchumi, lakini yanakuwa wakati mwingine kero kwa wananchi wa mji wa Tunduma. Ninalitambua hilo. Tulisha saini ujenzi wa barabara kwa awamu ya pili wa njia 4 katika mji wa Tunduma, lakini hili tutalisovu kwa aina mbili. Moja ameieleza mwenyekiti kuhusu pale Iboya, hela za fidia zimeshaingia, watu watalipwa, tutajenga kituo kingine pale kwa ajili ya kuvusha magari, na haya yote ni kwa ajili ya kupunguza hii adha ya maroli. Lakini jambo la pili, tunakwenda kujenga bandari kavu katika eneo la Mpemba. Bandari ile, mizigo yote inayotoka bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi za SADC itakuwa inashukia pale, na mategemeo yetu watu wa Zambia, watu wa Kongo na nchi zote za uwanda wa SADC watachukulia mizigo hapa. Ile itaongeza kipato katika mji wetu na maisha ya mji wa Tunduma yatadabo mara mbili zaidi. Naomba mkanipe kazi hii niifanye, kwa sababu najua ilipoanza na wapi inakoelekea. Sifa ya kiongozi ni kubuni miradi mikubwa, kuongeza maisha ya wananchi wake na kuleta ustawi kwa jamii anayoiongoza. Mimi siendi halmashauri kuchukua hata senti moja, siendi bungeni kujitafutia utajiri. Mimi ni mtu wa kuacha alama. Ukinipa naacha alama.
Ndio maana ninawaomba sana wananchi wa mji wa Tunduma, vyama vingine vipige sera, tutavisikiliza, lakini chagua Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo ya mji wetu wa Tunduma, kwa maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, wewe tunakwenda pale, tunasema Oktoba tunafanyaje? Tunatiki. Tunakwenda pale tunagonga kwa Dr. Samia. Ukitoka pale unaangalia ndugu yako David Ernest Silinde, unagonga pale, sawa jamani? Unashuka kwa madiwani, ukiingia Sogea unamgongea Mwavilenga, ukienda Makambini unampigia dada yangu Priska, ukienda sijui uwanjani unampigia kaka yangu Kayombo.